Ambalo limeachiliwa kwako lina kichwa kinasema matokeo ya hekima katika nafasi. Naweza kuongezea katika nafasi yako, matokeo ya hekima katika nafasi. Tusomee Mithali 16 16a.
Biblia inasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu?
Ni swali hili limekuja kwa njia ya swali, neno limekuja kwa njia ya swali. Anasema si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Maanake kuna kitu cha ziada hapa. Wengi huwa tunajua kwamba dhahabu ni kitu cha thamani. Sasa hapa neno linatuambia kumbe hekima ni ya thamani zaidi ya dhahabu. Kuna nini kwenye hii hekima? Kuna kitu gani tunachotakiwa kujifunza hapa? Anasema si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu. Kumbe ni heri basi kupata hekima kuliko hata fedha, kupata hekima kuliko dhahabu, kupata hekima kuliko kupata magari, kupata hekima kuliko kupata mali zote za dunia. Basi ni heri kupata hekima. Neno letu linasema matokeo ya hekima katika nafasi. Tunapozungumza kwa habari ya nafasi, tunamaanisha ni sehemu ambayo Mungu amekuweka, sehemu ambayo Mungu anataka ukae hapa duniani. Kwa maneno mengine naweza kusema kusudi. Kwa nini uko duniani? Position, ile sehemu ambayo Mungu anataka ukae. Inawezekana wewe ni mwimbaji, hapo kwenye uimbaji. Inawezekana wewe ni kiongozi, hapo kwenye kiongozi ndio nafasi. Inawezekana wewe ni injinia, hapo kwenye injinia. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, basi hapo kwenye utumishi. Hiyo sehemu ambayo Mungu amekuleta uje ufanye duniani, hicho kitu ambacho Mungu anataka ufanye duniani tunaita nafasi. Kwa tunazungumzia matokeo ya hekima kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ni jambo la msingi sana. Sikiliza, nena pamoja na sisi tunapokuongoza katika neno hili, na ukitoka hapo uwe mtu mwingine kabisa. Amesema hekima ni bora, ni afadhali kuliko fedha. Kwa hiyo lipokee hili neno kwa namna ya tofauti kabisa. Sasa kwenye sehemu ambayo Mungu amekuweka, popote pale, inawezekana umeajiriwa wewe, inawezekana ni mfanyabiashara, lakini nafasi yako, inawezekana ni mwalimu, ni nafasi yako. Popote pale ambapo Mungu amekuweka ni nafasi yako, anategemea ulete matokeo, na haya matokeo yanaletwa sana na hekima. Tunapozungumza kwa hekima, kwa habari ya hekima, somo la hekima tulishafundishaga nafikiri mwaka 2018, lilikuja kwa njia tofauti na sasa hivi limekuja kwa namna ya tofauti. Kuna upande mwingine ambao tunaangalia hekima, kuna upande tuko tunaangalia hekima kutoka kwenye huo upande, na lile tulilofundisha mwaka 2018 tuliangalia kwa upande mwingine. Kwa somo linazidi kwenda ndani zaidi, linazidi kwenda ndani zaidi pia kwa sababu ya sensitivity ya hii topic ya hekima. Tunajua hekima ni kila kitu. Mungu mwenyewe aliumba ulimwengu kwa hekima, ndivyo neno linavyotuambia. Kwa sisi pia tunahitaji hekima kwenye nafasi zetu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya hekima kwa position ambayo tunaenda kuiangalia kwa siku ya leo, hekima ni namna ambayo kila mmoja anatakiwa kuwa nayo katika kusolve au kutafuta solution, kutafuta maneno mengine Kiswahili nayo ni kazi mno, kutafuta suluhisho kwenye changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwenye nafasi ulioko kwa njia ya amani. Nataka wakati unaandika unatafakari ili uelewe maana kitu tunachokiendea. Ni namna ya kutambua au kuelewa jinsi gani ya kubeba au kuleta suluhu kwenye eneo lenye changamoto yoyote na kuleta amani katika eneo hilo kwenye nafasi yako. Yaani pale changamoto zinapotokea kwenye nafasi yako, mtu mwenye hekima, ndio maana tumesema matokeo ya hekima kwenye nafasi. Mtu mwenye hekima anatakiwa atafute suluhu kwa njia ya amani kwenye nafasi Mungu aliyokuweka. Inawezekana ni kiongozi, Changamoto zinapotokea kwenye nafasi yako wewe kama mwenye sauti. Ulifundishwa somo la sauti na Joel Nanauka kwenye kongamano la vijana, tunaamini ulisikiliza. Yes, becoming a voice, kuwa sauti, kwamba kila mmoja hapa ni sauti sehemu fulani. Inawezekana wewe Mungu amekuweka kuwa sauti kwenye ofisi yako au kwenye biashara au kwenye kazi, kwenye utumishi au sehemu yoyote ile. Sasa unapokuwa hapo, changamoto lazima zije. Kwa kitu ambacho Mungu anatufundisha hapa ni namna, anasema namna nzuri ya kuziendea au kutafuta suluhu changamoto mbalimbali zinazokuja kwenye nafasi yako kwa njia ya amani. Sasa ndio hekima tunayoitafuta hapa, hekima ya namna ya kutafuta suluhu kwenye matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali kwa njia ya amani. Yaani kusiwepo na mtafaruku, kusiwepo na vinyongo, kusiwepo na namna yoyote ya amani kukosekana. Ndicho kitu Mungu anachotufundisha hapa siku ya leo. Inawezekana wewe ni kiongozi. Kiongozi kazini kwako, labda ni manager au kiongozi kwenye department yako, labda department leader, kiongozi kanisani kwako, kiongozi kwenye kikundi cha vikoba mko hapa, Kiongozi sehemu yoyote ile, kwenye praise and worship team, you are a leader sehemu yoyote ile. Basi ni lazima uwe na hekima. Ndio kitu Mungu anakufundisha hapa. Lazima uwe na hekima kwa sababu utakutana na changamoto. Kuna sehemu lazima utafika, utatakiwa kusolve issues. Unasikia mfanyakazi huyu na mfanyakazi huyu amegombana, wewe uko katikati. Unatakiwa utafute suluhu kwa njia ya hekima kutoka kwa Mungu ili upande huu na upande huu wote wafike kwenye agreement. Kusiwepo na mmoja kuona ameonewa na kusiwepo na mmoja kama amependelewa. Yaani hekima ya Mungu ndio inatakiwa isimame hapo. Kwa ukiangalia utaona ni topic ambayo kila mmoja anatakiwa ajifunze. Wewe ni kiongozi kanisani au kwenye huduma fulani, unatakiwa kuwa na hekima ya kusolve matatizo. Yatakuja. Ni lazima yatakuja. Utatokea hichi kinatokea, huyu au anagombana, huyu na huyu hawaelewani, hiki hakijaenda vile kinavyotakiwa. Sasa una hekima kiasi gani cha kusimama katikati kama mwenye sauti kwenye hilo eneo? Wewe ndo unatakiwa utafute solution ili uweze kusolve hilo tatizo, utafute suluhu kwa njia ya amani, kusiwepo na mchafuko wowote ule. Kwenye familia hamna sehemu ambayo unaweza kukwepa. Kama umekwepa kazini, sio kiongozi, kuna familia. Kwenye familia wewe inawezekana ni baba wa familia. Baba wa familia, inawezekana kuna migogoro inaibuka kwenye familia, watoto, wazazi, ndugu, inaibuka kwenye familia yote, inahitaji solution. Kwa Mungu anachotaka ni wewe utafute solution kama mwana wa Mungu, kama mwana wa ufalme, usikurupuke, utafute solution ambayo italeta suluhu kwa njia ya amani. Ndicho Mungu anachokitaka hapa, ndicho Mungu anachozungumza hapa. Wewe ni mama wa familia, una solve vipi matatizo yako? Una solve vipi migogoro yako kati yako wewe na wifi zako, kati yako wewe na wakwe, kati yako wewe na mashemeji, kati yako wewe na ndugu wa mume, na wewe mume hivyo hivyo. Sasa kitu Mungu anachotaka ni kwamba msikae mkaanza kukwaruzana, mkakaa mkaanza kuwekeana vinyongo. Mungu anataka wewe kama mtu ambaye umeokoka ujue namna ya kuwa na hekima. Tutaona hapa mbele tunaipataje hii hekima, maana lazima tuwe nayo. Lazima tuwe nayo, tutafundishana huko mbele unaipataje hii hekima, kwa sababu ni hekima ambayo inatoka kwa Mungu, sio kwako wewe, ni hekima yake mwenyewe. Sasa hii hekima ambayo Mungu ameachilia ndani mwako, unaitumiaje kuleta suluhu bila kuleta matatizo zaidi kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuweka? Na sehemu nyingine yoyote, kama ni mfanyabiashara, lazima utakutana na vitu kama hivi. Utakutana na sehemu ambayo utatakiwa ukae katikati na kuleta solution. Mfanyabiashara mwenzako anakuja na mwaga takataka mbele ya nyumba yako, utafanyaje? Mbele ya duka lako unafanyaje? Hiyo nayo hekima inahitajika. Sio swala la kutoka na kwenda kumpa maneno makali au kuchukua takataka na kuzirudisha. Mungu anataka hekima itumike hapo. Kwa kwenye kila eneo ambalo Mungu amekuweka. Wakati tunafundisha, wewe unajitafakari mwenyewe, unajipima mwenyewe kwenye eneo lako ambalo Mungu amekuweka. Wewe ni nani? Unafanya kitu gani? Unakutana na issue gani? Hata kama ni mwanafunzi kule shuleni, hata kama ni mfugaji, Kila mtu kwenye nafasi yake. Utakutana na kesi kama hizi ambazo Mungu anategemea utafute solution kwa njia ya amani. Ndicho kitu ambacho anatufundisha siku ya leo. Yesu asifiwe sana. Kuna wengine ni viongozi wa mitaa, kuna mabalozi, kuna sio wenyekiti wa mitaa, wenye vyovyo kama hivi. How do you solve hizo changamoto kwenye mtaa wako bila kupendelea upande wowote, bila kuacha vinyongo kwa watu, kwamba ukitegemea Mungu kwa hekima yake anakuwezesha uweze kutamka pale, uweze kusimama kama mwakilishi wake na kuleta solution kwenye huo mtaa na kuleta solution kwenye hiko kijiji, wewe kama mtu ambaye Mungu amekuchagua umwakilishe. Sasa hii hekima kila mtu anatakiwa kuwa nayo, kila mtu, haijalishi uko kwenye sehemu gani. Nimekwambia kila mtu anatakiwa kuwa na hekima. Mwalimu, daktari, injinia. Daktari unakutana na mgonjwa, mgonjwa ambaye unaona kabisa huyu labda hali yake ya ugonjwa inamfanya achanganyikiwe, anaanza kukulaumu au kukupa maneno mabaya. How do you react? Unasolve vipi hiyo kesi ili yule mgonjwa atoke akiwa na furaha, atoke akiwa hana kinyongo? Una hekima kiasi gani ya kusolve changamoto kama hiyo? Yesu asifiwe sana. Hem, tumwangalie Suleiman. Najua Suleiman watu wengi sana mnamjua na mmeshamsoma. Tusomee hapo, tusomee, lakini kuna kitu cha kujifunza zaidi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka 12.
Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia,
Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia,
omba utakalo nikupe.
omba utakalo nikupe. Ukipata muda nenda kasome kuanzia mstari wa kwanza ujue ni nini kilitokea hapa mpaka Mungu anaamua kumwambia Suleiman, omba utakalo nikupe. Chote ni kwamba Suleiman alikuwa ametoka kutoa sadaka ya ng'ombe 1000 kwa Mungu. Mungu akamtokea hapo. Alikuwa hana sababu ya kuto kumtokea hapo. Sasa nataka tuanzie kuanzia hapa. Mstari wa 7.
Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe.
Omba utakalo nikupe.
Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, na limyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi.
Kumbuka Suleiman alikuwa ni mfalme huyu. Suleiman alikuwa ni mfalme.
Basi sasa nipe hekima na maarifa,
Unaona ameomba nini? Hekima na maarifa. Nipe hekima na maarifa ili iweje?
nije kutoka na kuingia mbele ya watu hawa,
Nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa.
kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi?
Ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Umeona hapo, nataka upate kitu hapa. Nataka upate kitu hapa. Suleiman alijua kabisa kumbe kuna saa natakiwa nisimame katikati na kuleta hukumu kwa watu na kusolve matatizo ya watu. Watu watakuja hapo wawili, watu watakuja hapo kikundi, watu watakuja na migogoro mbalimbali. Mimi natakiwa nikae sasa na kusolve cases zao. Watu wanaweza wakaja kama wanafamilia, wanaweza wakaja kama wanandoa, wamekuja wamekwaruzana, na mimi natakiwa nisimame niwape solution. Kwa kuliko nianze kuomba pesa. Tumesoma kule, tumesoma kwamba hekima ni bora, ni afadhali kuliko nini? Dhahabu. Na ndicho kitu ambacho Suleiman alisema, kuliko niombe pesa, kuliko niombe dhahabu, ni heri niombe hekima ili nijue. Anasema ili nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa. Kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Kwamba alijua kabisa kwamba bila hekima yako hapa Mungu hakuna kitu ambacho naweza kufanya. Tuendelee mstari unaofuata.
Naye Mungu akamwambia Sulemani,
Naye Mungu akamwambia Suleiman,
kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala kujitakia mali
anamwambia hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za kuchukiao, yani wale maadui zake.
wala utajiri wala utukufu wala maisha za wakuchukiao, wala kujitakia maisha ya siku nyingi,
Wala ukutaka maisha ya siku nyingi,
bali umejitakia hekima na maarifa,
bali umejitakia hekima na maarifa, upate kwa hukumu watu wangu niliokutawaza juu yao.
upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao.
Basi hekima na maarifa umepewa,
Mungu akamwambia basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu.
nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo.
Wow. You see, umeona jinsi ambavyo Mungu ana value hekima yake. Kaomba hekima lakini amepewa zaidi. Anasema hapo, zaidi ya hiyo nitakupa mali, nitakupa utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Kwa nini? Amesema umeomba hekima. Maana yake nini? Kwamba Mungu anathamini sana mwanadamu aongozwe na hekima yake katika kusolve cases. Leo nimekuambia tunaangalia hekima kwa namna ya kuangalia jinsi ya kutatua changamoto mbalimbali kwenye maisha. Na wewe ukisimama kama mwenye sauti, yaani wewe sio wa kusolve matatizo, wewe ndio wa kusolve matatizo. Yaani hapa neno linakuhusu wewe kama mtu ambaye uko kwenye nafasi, ni mtumishi wa Mungu, ni mfanyabiashara, umeajiriwa, sehemu yoyote, wewe sasa ndio unasimama kama Mfalme Suleiman kwa ajili ya kusolve cases za watu wengine. Wewe ndio unasimama sasa hiyo sehemu. Yes, anasema Suleiman baada ya kuomba hekima Mungu alifurahi. Alimwambia ni bora umeomba hekima ili uweze kujua namna ya kuenenda na hawa watu. Na kwa sababu hiyo ninakuongezea hiki na hiki na hiki na hiki. Maana yake nini? Sasa hapo umenikosha moyo wangu. Haujaangalia vitu vya dunia ambavyo vinapotea, vinaharibika, vina perish. Umeangalia kile kitu ambacho mimi nakitaka. Amen. Tusomee sasa Wafalme wa Kwanza 3:16 mpaka 28. Baada ya Suleiman kupewa sasa hekima. Tunaangalia hapa. Huu mfano ulitolewa kabisa kwenye Biblia ili uweze wewe mwenyewe uweze kusoma na kuelewa kinachozungumzwa hapa. Baada ya Suleiman kupewa hekima, nini kilitokea? Tulione sasa hiyo hekima ya Suleiman. Tusomee Wafalme wa Kwanza 3:16 mpaka 28. Wafalme wa Kwanza 3:16 28. Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia mstari wa 16 mpaka 28. Twende pamoja wote, tunaamini umeshafika hapo.
Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
Tunamzungumzia Mfalme Suleiman ambaye amepewa hekima.
Na mwanamke mmoja akasema, Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu.
Elewa. Wakati neno unasoma wewe lielewe.
Na mtoto mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Kwa hiyo alibadilisha mtoto. Mtoto wake alikufa akaenda akambadilisha kwa yule mwenzake.
Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme.
Yes, sasa ukikutana na cases kama hizi, ndio maana Mungu anataka uwe na hekima. Unaweza ukawakusanya watu wawili wazima kabisa, ni watu wazima kabisa, lakini wanaongea uongo. Ukikutana na kesi kama hiyo na wewe ni kiongozi, unafanyaje? Unamuuliza huyu anabisha, unamuuliza huyu anabisha. Huyu unajua kabisa amefanya kitu fulani, lakini unamwambia, anakuambia sikufanya. Unafanyaje? Na ndipo hapo unapohitaji kuwa na hekima. Unahitaji kuwa na hekima ya Mungu ili uweze kusolve. Kwa sababu Mungu yeye ndo anajua, yeye ndo anajua ukweli. Kwa hiyo ndo atakaye kufundisha namna ya kuenenda. Au uko kazini unatakiwa usolve kesi, huyu anabisha na huyu anabisha. Kuna mmoja anasema uongo na mwingine anasema ukweli. Lakini unajuaje? Ikitokea hivyo unafanyaje? Umekutana na kesi kama hiyo unafanyaje? How do you solve it? Endelea.
Mstari wa 23. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu.
Mfalme akasema, nileteeni upanga.
Tunaona hekima sasa hapo inaanza kufanya kazi, hekima ya Mungu ambayo amemwekea Suleiman.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma. Akasema, "Ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe." Lakini mwingine akasema, sio wangu wala wako, na akatwe.
Unaona hapo? Unaona hapo? Wewe endelea kujifunza.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Mfalme alipata conclusion hapo baada ya kupata wisdom kutoka kwa Mungu.
28. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyohukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Unaona waliona nini? Hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Sasa unapokuwa mtu ambaye unaongozwa na Roho Mtakatifu na una hekima ya Mungu, hata watu wataona tu na watashangaa, hapo ilikuwaje, ulifikiaje hii? Ilikuwaje ukafikia kwenye hii conclusion? Uliwezaje kusolve hii case? Kwa sababu tayari hekima ya Mungu inafanya kazi ndani mwako, na ndicho kitu ambacho Mungu anataka tusikurupuke. Tumewekwa kwenye nafasi, nimekwambia kila nafasi lazima kuwe na changamoto, yani expect. Umewekwa kwenye nafasi, tegemea changamoto. Hakuna nafasi isiyokuwa na changamoto, na kuna wakati utabanwa kwenye kona, unatakiwa utoe solution. Unatoaje solution? Hekima ya Mungu ndio inatakiwa ifanye kazi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana sana kwa kila mtu, viongozi na watu wote kabisa, kila mtu unatakiwa kuwa na hekima ya Mungu. Nimekwambia nitakufundisha hapo kujua unapataje hekima ya Mungu, tutaelekezana vizuri kabisa. Lakini hebu tumwangalie huyu mtu alikuwa anaitwa Nabali. Tusomee Samueli wa kwanza mstari wa 25. Sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka atakapokuambia basi.
Tasoma. Akafa
Mmefika Samueli wa kwanza sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema, akafa Samueli na Waisraeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli.
Kuna mstari hapo umeruka. Kisha Daudi,
Samueli wa kwanza sura 25.
hapo hapo unaposoma lakini hujamaliza. Anasema akafa Samueli, nao Waisraeli wote wakakusanyika wakamwomboleza, wakamzika nyumbani kwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Haya, endelea mstari wa pili.
Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, na yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli.
Alikuwa mkuu sana. Alikuwa na mali huyu mtu.
Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili.
Aliitwa Nabali. Aliitwa Abigail.
Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso.
Wow. Huyu mwanamke alikuwa mwenye nini? Wanawake, huyu mwanamke alikuwa na akili njema. Siku moja uje ujiombee akili njema. Na tena nini? Mzuri wa uso.
Bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa mbari ya Kalebu.
Mwanaume lakini huyo mume wake sasa, kumbe alikuwa hana adabu tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu.
Basi Daudi akasikia huko nyikani ya kuwa Nabali alikuwa katika kuwakata manyoya kondoo zake. Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende.
Kumbuka Daudi alikuwa ni mfalme. Daudi alikuwa ni mfalme ambaye ni babake Suleiman sasa huyu.
Daudi akatuma vijana 10. Daudi naye akawaambia hao vijana, kweeni mwende Karmeli na kumwendea huyu Nabali ili mnisalimie. Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu aishie salama. Amani na iwe kwako, na amani nyumbani mwako, na amani kwa wote ulionao. Nami sasa nimesikia kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako. Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hatukuwadhuru, wala hawakukosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli.
Kumbuka hapa ni mfalme ametuma vijana wake, Mfalme Daudi ametuma vijana wake waende kwa Nabali, wakamwambia vijana wako walikuwa pamoja nasi huku Karmeli na hatukuwatendea ubaya wowote. 8.
Waulize vijana wako, nao watakwambia. Basi na wakubaliwe vijana hao machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri. Uwape na kusihi chochote kitakachokujia mkononi, Uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sasa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza. Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake. Basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjio yangu niliyowachinjia hao watu wangu wakatoa manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi?
Umeona Nabali huyu, Nabali tumeambiwa alikuwa ni mjinga mjinga huyu. Eti chakula na chakula nacho anawanyima. Anasema yani mimi nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjio yangu niliwachinjia hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui. Na hapo anajua kwamba huu ujumbe anampelekea mfalme. Wewe imagine rais anakuja leo anakuomba mkate, utamnyima? Hata kama sio rais, hata kama sio rais, hata kama ni mtu tu. Hapa tunauchambua kwanza ujinga wa Nabali. Tunauchambua ujinga wake kwanza.
Mstari wa 12. Basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao wakarudi, nao wakaja wakamwambia sasa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akamwambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake. Nao wakajifunga kila mtu upanga wake. Daudi naye akajifunga upanga wake, nao wakapanda nyuma yake Daudi. Wapata kama watu 400 na watu 200 wakakaa na vyombo vyao.
Umeona tena Daudi alivyo react. Hii nayo haitakiwi. Ngoja leo tumseme Mfalme Daudi kwanza. Yaani wewe umenyimwa tu kitu jamani, ndio unamfungia mtu kabisa safari. Unamfungia mtu safari kabisa na askari unaenda, yani umekasirika. Kuna watu wa hivyo. Wao wakitaka kitu wametaka kitu. Wakinyimwa wanaanza kuweka beef, alininyima. Endelea.
Mstari wa 14. Lakini kijana mmoja wapo alimpasha habari ya Abigaili.
Abigaili si mnamkumbuka? Alikuwa ni nani? Mke wa Nabali.
Mkewe Nabali akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu.
Kwa hiyo mtu ameenda kumpa habari Abigail.
Naye tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Akawatukana.
Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwako mavueni. Watu hawa walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda,
Wewe fikiria utakachojua, mimi nimekuletea tu habari. Kwa hiyo do what you can do.
kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye.
Unaona, mtu asiyefaa, mpaka wafanyakazi wake wanajua kwamba huyu bosi ni mtu asiyefaa, huwaga shauriki, aambilikiki. Twende.
Mstari wa 18. Ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai.
Wake mko mnasikia hapa eh? Mjifunze pia. Abigaili akafanyaje?
Ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200.
Mikate 200. Wow. Wow.
Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akamwambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali.
Aliondoka kimya kimya, hajamwambia mumewe Nabali kwa sababu alikuwa anajua ni mjinga.
Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka kwenye stara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotee na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja, kutakapopambazuka asubuhi.
Hapo tayari hasira imewaka kwa Daudi sasa. Anasema yani mimi nimemlinda kule nyikani yeye na watu wake na wanyama wake, alafu ananifanyia hivi kweli? Kwa hiyo leo hakutakucha hapa.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi. Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako.
Umeona kwanza mtu mwenye hekima. Umeona jinsi alivyoanza? Yaani hata kama mtu hasira inapanda inabidi kwanza ana relax. Yaani tayari ameshashuka, amesema ameanguka miguuni pake kwanza.
Hebu rudia tena huo mstari.
Mstari wa 24. Akamwangukia miguuni pake akasema,
Amemwangukia ni tayari ameshuka chini.
juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu.
Yaani kama kuna uovu wowote juu ya mume wangu uje kwangu.
Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe yasikilize maneno ya mjakazi wako.
Ninaomba unisikilize. Chukua hii mistari mizuri, hata wale wake unaweza kwenda kuyasema haya kwa mume wako. Amen. Ni mistari mizuri kabisa. Ehe.
Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali,
Inabidi aseme sasa vibaya kwa habari ya mume wake. Na kusihi bwana wangu wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali.
kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye.
Kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo.
Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Na upumbavu anao. Hapa anazungumza kwa habari ya mume wake.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi cha mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu.
Vile vitu sasa alivyovibeba, zabibu, mikate, sio divai. Yaani baada ya kushuka na kuanza kuongea na kuanza kumlainisha moyo wake, alafu akamuonyesha sasa, unaona vile vitu vyote vishada mia nini nimeleta kwa ajili ya wafanyakazi wako.
Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako.
Anasema nakuomba ulisamee kosa lake mjakazi wako, na akaomba na msamaha. Mtu ambaye ana hekima, neno msamaha liko karibu sana. Kuna watu mnapata shida ya kuomba samahani, ndio? Yaani unalitafuta hilo neno, hata kama wewe umekosea, kulitoa hilo neno kwenye kinywa chako ni kazi mno. Lakini mtu ambaye ana wisdom from God, mtu ambaye ana hekima kabisa kutoka kwa Mungu, neno samahani si kitu kwake. Liko hapa tu. Liko hapa. Haya, tuendelee.
Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka kuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje,
Hapa sasa anaanza kumtamkia mambo mazuri, anaanza kumpamba pamba, anaanza kumpa sifa nzuri nzuri na unabii mzuri mzuri, kwamba hata akitokea adui mwingine hatakuweza wewe mfalme. Unaweza kuchukua na wewe uka-apply cases nani kama hizo. Ukiona mtu anakuja na hasira hasira unaanza kumpamba, lakini wewe una nguvu sana, unajuaga kupigana sana. Amen, lakini uongee mambo ya ukweli, usiongee uongo. Mimi najua wewe unakuwa na hekima. Unajua mtu kishamwambia hivyo, anashuka, yani anaona lakini amenisifia. Si unajua watu wanapenda sifa eh? Yeah. Ehe.
na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa.
Unasoma mstari wa ngapi?
Mstari wa 29 ulikuwa.
Twende.
Tarudia. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka kuwinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako.
Unaona hapo anachomwambia, yani hata atokee adui kiasi gani, wewe nafsi yako bwana mfalme iko katikati ya Yesu, imewekwa hapo, imefichwa hapo. Unafikiri nani atakuweza wewe mfalme? Anampamba sasa, anampa maneno mazuri.
Na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sasa na mema yote aliyonena juu yako na kukutawaza juu ya Israeli, hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kama bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipiza kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo umkumbuke mjakazi wako.
Twende.
Mstari wa 32. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
You see, umeona Daudi alivyomwambia? Yaani tayari ameshapokea. Hii nayo inaitwa ni hekima sasa. Moyo umeshuka, yani hasira ile imetulia sasa. Lakini kitu gani amefanya hapo Abigail? Ameshuka tu, akaanza kumpa maneno mazuri, akaomba msamaha, huku Mfalme Daudi moyo wake ukashuka na hasira ikashuka. Anamwambia hapa, emrudie.
Mstari wa 32. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
Na ibarikiwe busara yako,
Na ibarikiwe busara yako. Ukisoma translation nyingine utaona hapa, na ibarikiwe hekima yako.
na ubarikiwe
Imagine mpaka mfalme anaweza kumbariki sasa Abigail.
wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli, alinizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huu Nabali asingeliachiwa hata mtoto mume mmoja utakapopambazuka asubuhi. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea, akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimeukubali uso wako.
Wow, hebu mpigie makofi kwanza Abigail. Nani hapa ana character kama za Abigail? Hamna hata mmoja. Yuko yule pale mmoja, lakini kafanya hivi akashusha haraka. Hata ukijitahidi tahidi kidogo, haya kidogo basi kwa character kama za Abigail, hata kidogo tu. Kama kujishusha, yani unaweza kabisa kujishusha. Yeye Gloria yule pale, lakini yeye kanyosha haraka akashusha. Mbona mnashusha haraka? Mimi nataka kuona hiyo mikono, nyosha. Mbona saizi mmekuwa wengi? Au ulikuwa unajitafakari? Nenda karudie tena hii mistari yote ukifika nyumbani, alafu jikague mmoja baada ya mwingine. Wewe unaweza kushuka au kushuka kwako ni shida? Kuna wakati wewe utatakiwa kushuka ili kusolve cases. Kujishusha kwa mwingine. Yaani unaleta amani kwa wewe kushuka. Hata kama unaona kabisa ili kosa sio la kwangu, lakini unapoamua kushuka, huyu Abigail kosa alikuwa la kwake, sababu tunaambiwa kwanza yeye alikuwa na akili, lakini alishuka akaenda mpaka chini akamwambia nisamehewe mimi. Sasa kama unaona shida kwako kushuka kwa watu wengine, nenda kafanyie kazi pride au majivuno. Hilo ni jambo muhimu sana, nenda kalifanyie kazi kujivuna. Lakini mtu mwenye hekima, mtu mwenye character ya hekima huwa anashuka haraka sana bila kujali chochote. Yaani hata kama watu watakudharau, watakuona huyu ni kitu kisichofaa, imekuwaje ameshuka? Maana hata wale watu inawezekana wale wafanyakazi wa Abigail, tunaambiwa mume wake alikuwa na mali, kwa hiyo alikuwa na wafanyakazi wengi. Alafu unamuona anashuka vile anaomba msamaha. Maana yake kuna namna ongeza kumwangalia kwamba huyu sasa ana pesa zote hivyo, alafu mbona anashuka tu chini? Lakini usijali watu wengine wanasema kitu gani. Kuwa na character ya kujishusha. Amen. Wale ambao hamjanyosha mikono, nenda katengeneze. Katengeneze, tafuta. Hata kama unaona kazi kiasi gani, mtu ambaye ana tabia kujishusha, Mungu huwa anampandisha. Hiyo ni formula yake na neno lake linasema hivyo. Petro wa kwanza 5:6 anasema hivyo. Kwa mtu anayejishusha Mungu huwa anamuinua kuliko mtu ambaye anajiinua anajiona yeye ni mbabe kama Nabali. Nabali Mungu alimshusha. Tuendelee mstari unaofuata. Mstari wa ngapi? Msomaji.
Samueli mstari wa
30 na ngapi? Haya, 36. Twende.
36. Kisha Abigaili alimjia Nabali, na tazama, alikuwa amefanya karamu nyumbani mwake, kama karamu ya kifalme,
Imagine hana hata habari yanayotokea huku Nabali.
na moyo wake huyo Nabali ukafurahiwa ndani yake, kwa maana amelewa kabisa.
Alikuwa tena amelewa kabisa.
Kwa sababu hiyo hakumwambia neno dogo wala kubwa, hata kulipopambazuka.
Alimwacha kwanza pombe zitoke kwanza kichwani, ili kukucha asubuhi amwambie. Hiyo nayo inaitwa hekima. Wake mko hapa? Wewe mume anarudi amelewa, unaanza kujibizana naye, sio akili yake. Umeona mwenzako Abigail alichofanya? Unaanza kujibizana na mtu ambaye amelewa, akili sio ya kwake. Subiri kupambazuke kwanza, na kukipambazuka sijui unaenda kumwambia kitu gani.
Ikawa asubuhi, divai ilipokuwa imemtoka Nabali, mkewe alimwambia mambo hayo, na moyo wake ukafa ndani yake, akawa kama jiwe. Tena ikawa yapata siku 10 baadaye, Bwana alimpiga huyo Nabali hata akafa.
Imagine Mungu ameingilia kati akampiga Nabali, Nabali akafa.
Naye aliposikia ya kwamba Nabali amekufa, Daudi alisema, na ahimidiwe Bwana ambaye amenitetea teto la shutumu langu mkononi mwa Nabali na kumzuia mtumwa wake asitende maovu.
39.
Tena uovu wake Nabali Bwana amemrudishia juu ya kichwa chake mwenyewe. Kisha Daudi akatuma watu akamposa Abigaili ili amuoe.
Umeona mambo yalivyobadilika?
Hekima bwana, mtu anaangalia, aliona huyu sio kwamba alikuwa ana mke, lakini akaona jamani, hiki tena kitu kingine. Na kule juu si umeona kwamba alikuwa na akili alafu na sura nzuri, yani sio kila mtu ni mzuri tu, kila mtu ni mzuri, hata wewe ni mzuri. Lakini akili unayo? Singles, akili mnazo? Ziko wapi? Kibao kikageuka, akamposa moyo. Kwanza hapo Mfalme Daudi akaanza kumwambia Mungu asante. Kumbe alikuwa na yake moyoni. Anamwambia Mungu asante kwa sababu umenilipizia kisasi, ukanizuia mimi nisimuue, uovu kaja juu yangu, lakini umemuua. Lakini kumbe ndani mwake alishamwangalia akasema huyu Abigail. Ehe, mstari wa 40 malizia.
Na hao watumishi wa Daudi walipomjia huyo Abigaili huko Karmeli, walimwambia wakasema, Daudi ametutuma kwako ili tukutwae uwe mkewe.
Wow. The rest is history. Tunajua aliolewa akawa tena mke wa Daudi. Amen. Hallelujah. Yes, umeona sasa hekima ambayo alitumia Abigail. Ukifika nyumbani nenda kasome tena huu mstari vizuri kabisa, uelewe vizuri kabisa. Soma line by line, afu angalia, maana Mungu anapoachilia neno anataka ujikague wewe, ujipime kwenye hili neno, afu jione hivyo ningekuwa mimi ningefanyaje? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungefanya hivyo kama alivyofanya Abigail? Ungefanyaje? Kuna mtu anaongea, ungefanyaje? Jipime, yani hapo unajipima sasa na neno la Mungu. Alafu ukijipima ukiona kabisa umepungua, unafanya juhudi ya kukaa sasa ukae kwenye level. Maana ya kwamba neno la Mungu, Mungu anapoliachilia lifanye kazi ndani yako, wewe unajiweka hapo kwenye hilo neno, alafu unajikagua. Ningekuwa mimi ningefanyaje hapo? Tumemsoma Suleiman kule juu jinsi alivyo solve case za watu wawili kwa hekima. Tumemwangalia huyu Abigail na Nabali, jinsi ambavyo Abigail alivyokuwa na hekima na ikasaidia kusolve. Pale ni watu wangekufa wengi, lakini Abigail alisimama kama mke pale na akasimama kwa hekima yake kumpatanisha tena mfalme na Nabali, sio kumpatanisha, kusolve hiyo kesi. Kwamba ameponya watu, grupu la watu huku mpaka na watoto wake walikuwa wafe hiyo siku, lakini alikuwa na hekima. Hii ni mifano michache tumekutolea. Sasa hii hekima ndio Mungu anaitaka kwa kila mtu. Usikae ukaanza kumkasirikia mtu. Kama ni sehemu ya kumrekebisha, mrekebishe. Wala usiseme ngoja nimwache kila mtu na maisha yake. Akienda kupotea maana yake umeshindwa kusimama kwenye nafasi. Kwa kwenye sehemu ambayo uko usimwache mtu. Kama ni wa kumrekebisha, mrekebishe. Tena usichoke ukasema wa watu mimi nimewachoka. Kila siku nawaambia maneno hayo hayo, hawasikii. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mtu ameelewa hili neno? Limekusudiwa kwa mtu kabisa. Usimchoke mtu mpaka arekebike, kwa sababu ndio hekima hiyo. Ukiona unapungua hapo, nimekwambia tutakufundisha namna ya kupata hekima kutoka kwa Mungu, ili wale watu uweze kuwasimamia wavuke kwenye hizo nafasi. Kwa hiyo ikiwa ni kazini, usimchoke. Usiseme huyu kila siku anarudia, kila siku anarudia, kila siku anarudia. Anarudia maana wewe bado hujasimama vizuri kwenye nafasi yako. Ungesimama vizuri kwenye nafasi, huyu mtu angenyooka. Kwa sababu wewe ndio unatakiwa umnyokee na kumwambia anakosea wapi na kuendelea kumuelewesha, kumuelewesha mpaka abadilike. Kwa sababu ndo nafasi yako. Hiyo ni nafasi yako. Amen. Kwa usimchoke mtu wala usimzire, kwa sababu wewe mwenyewe pia you are not perfect. Who is perfect? Wewe mwenyewe pia hauko perfect. Sasa Mungu amekuweka kwenye nafasi fulani, simama kwenye hiyo nafasi vyema. Muombe Mungu akupe hekima. Dili nao watu. Kama kuna sehemu ya kurekebisha, rekebisha. Kama kuna sehemu ya kusolve changamoto zimeibuka na wewe ndio Mungu amekuweka hapo, muombe Mungu wisdom. Na kitu cha wisdom sio kitu cha kuomba siku moja. Muombe Mungu hekima ya kusolve hayo matatizo, iwe ni nyumbani hivyo hivyo, kwenye familia yako hivyo hivyo, kwa marafiki zako.
Hivyo hivyo usiseme huyu bwana ngoja mimi nimuache. Kama ni nafasi yako, yule mtu anatakiwa akae sawa kwa hekima yako. Akishakaa sawa, Mungu anatukuzwa. Kama walivyokuwa wanamshangaa hapo, kwa hekima yako Mungu anatukuzwa. Tumeona Mfalme Suleiman watu anamshangaa kwa hekima ambayo Mungu ameweka ndani yake, na ndicho Mungu anachokitaka. Hebu tusomee kabla ya kusoma kwanza. Ikitokea kwamba kuna kitu unatakiwa uache kwa ajili ya mtu mwingine avuke, do it. Tu kama umenisikia. Inawezekana kuna kitu unakipenda sana, lakini kuna mtu anashindwa kuvuka kwa sababu ya hicho kitu unachokipenda sana. Acha. Hiyo nayo ni hekima. Tusomee Wakorintho wa kwanza 8:13. Kama una tafsiri ya kusoma kwa urahisi, unaweza ukaipata. Kama huna, soma hiyo ya kawaida.
8:13. Kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele,
Umesikia? Twende.
nisije nikamkwaza ndugu yangu.
Umesikia? Hapa nikusomea tafsiri ya kusoma kwa urahisi, anasema hivi: hivyo ikiwa chakula ninachokula kinamfanya muamini mwingine kutenda dhambi, siwezi kula chakula hiko tena. Huyu ni Mtume Paulo. Nitaacha kula chakula hicho ili nisimfanye ndugu yangu atende dhambi. Hii inaitwa sacrifice. Kuna watu kama watatu naona mnasikiza, mmeweka mkono kwenye shavu. Kuna shida gani? Maneno yamekuwa magumu sana. Kwa ajili ya ndugu yako aweze kuvuka. Tena hapo amesema hata muamini mwenzake, yaani Mkristo mwenzake, anaona kama kumbe kula chakula kinamkwaza mtu mwingine. Ni mfano tu ametoa hapo rahisi. Basi nitaacha kula ili huyu avuke asije akaikosa mbingu. After all, iko chakula ni mambo tu ya kupita pita huko. Kwa maana yake nini? Kwenye wisdom wewe kama uko kwenye nafasi yako, kuna vitu unatakiwa kusacrifice. Kuna vitu lazima uviache. Yaani uko kwenye nafasi, kuna vitu unatakiwa uviache kwa ajili ya watu wengine. Kama itakubidi uache kuvaa mavazi fulani kwa sababu kuna watu kule wanashindwa kuvuka kwa sababu ya mavazi yako na uko kwenye nafasi yako, acha. Acha ili wale watu kule wavuke. Tunaelewana? Kwa sababu ni mavazi tu. Ni mavazi. Neno nasema mavazi nayo ni ya nini kuyasumbukia? Ni vitu vinapita tu. Kwa kwenye nafasi yako hakikisha unasimama vyema, na kama kuna kitu chochote unatakiwa kukiacha, acha. Kwa nini? Unataka wale watu wavuke kwenye lile kundi pale. Hiyo inaitwa hekima, wisdom. Amen. Inaitwa wisdom. Na kama kupitia mavazi yako yamkini, nimetoa tu mfano wa mavazi, kuna watu wengine kule wanamkosea Mungu. Acha. Badili namna yako ya kuvaa. Badili namna yako ya kuvaa. Amen. Mimi zamani nilikuwa napenda kuvaa, wale walionijua kuanzia zamani, zamani nilikuwa napenda kuvaa zile nguo zinaitwa mermaid zile. Zinaendaga na mwili. Si mnazijua zile? Zinaenda zimekuchora kama nguva. Wangapi walikuwepo wakati navaga zile nguo? Yes, glory yako. Kumbe mko wengi. Si mlikuwa mnaniona? Mpaka mwenyewe nikijiangalia nasema, hii nguo mtu akiangalia kweli atabaki salama. Hiyo sauti ilikuwa kali sana ndani mwangu. Nilibadilisha. Haikunichukua muda, nilibadilisha kabisa. Si mnakumbuka? Nilibadilisha and here I am. Yaani haikunichukua muda, naweza nikahesabu event ambayo nilivaa zile nguo. Lakini ni huku ndani kuna sauti inapiga kelele. Mwenyewe nikijiangalia naona mbona hapa naona kama maipsi yamejichonga sana. Na kipindi kile nilikuwa nina mwili mwili sio kama saa hizi. Kwa hiyo maipsi yanaonekana. Si ndio? Si yalikuwa yanaonekana? Mbona mkuniambia? Nyinyi ndio hamna hekima. Ukiona mwenzako anapotea unamwambia haraka. Mbona mmenyamaza kimya? Yes, kwa hiyo sauti ilikuja kali sana nikasema Kuliko nimkosee yule ndugu kule aanze kuwaki, angalia aanze kuniangalia na lakini mtumishi aanze aache kusikiliza na neno la Mungu, aame kabisa. Ngoja niache kabisa. Kwa hiyo niliacha kabisa, nikaanza kuvaa nguo za hivi. Kwani hapa saizi mnaona maipsi? Kama kuna mtu anaona huyo ameamua mwenyewe. Hilo mimi la kwangu nimenawa mikono. Amen. Kwa kama itakubidi ubadilike, badilika. Kwani kuna kitu na miss? No. Matches nilikuwa napenda nguo za vile, lakini hakuna kitu nakosa. Yaani sio kwamba eti nimekaa roho inaniuma jamani, lakini zile nguo. Ninajua hata sasa napendeza. Kwani si ninapendeza? Sana. Mnipigie basi na mimi makofi. Yes, kwa tunakufundisha. Kama kuna kitu unatakiwa kusacrifice, sacrifice. Yaani usio mgumu kusacrifice, usio mgumu kuwa matakwa ya mwili. Ni vitu tu hivi vinapita. Amen. Matakwa ya mwili yasikupeleke, yasikupelekeshe. Iwe ni dhahabu, iwe ni silver, iwe ni pesa, iwe ni nini, matakwa ya mwili yasikupelekeshe. Kill the flesh for the sake of your neighbor, ili yule mwenzako kule pembeni asipotee. Kama wewe kuna kitu unatakiwa ufanye, fanya, and that is wisdom. Wisdom ni pana sana, na hiyo ni hekima. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wana wa Mungu? Kesho tutaendelea na hili somo. Hakikisha unawahi kabisa. Tutaendelea sehemu nzuri zaidi na utaelewa zaidi. Lakini ambacho umejifunza leo, nenda kafanya revision. Ukifika nyumbani, soma ile mikono, nimesoma hiyo mistari yote ambayo tumekuachilia kwa upana. Kana notebook yako, jikague kutoka kwenye hiyo mistari. Jiweke wewe mwenyewe, mimi napungua wapi? Sehemu gani natakiwa nirekebishe? Najipimaje kwenye mizani ya Abigail? Ningekuwa mimi Abigail ningefanyaje? Ikague hadi huku ndani genuine. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo ujikague ukiwa kabisa unamaanisha kile ambacho unafanya. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki sana. Kesho tutaendelea na hili neno. Anasema mwenyewe neno limemchoka. Na kuna kitu mimi nimeongea makusudi kabisa cha kwako tu.
Yaani ameenda humo humo, yani nikasema tungetana hata nyumbani tukaambizana mambo kama haya hadharani jamani. Lakini sawa, mimi nimeelewa. Nabadilika. Haleluya. Hapa kuna wengine mmekasirika, lakini mbona hampendi kuambia ukweli? Haleluya. Nimeambiwa hapo nikabidi tu nitulie kwa mbali. Lakini nikasema okay, it's fine for the sake of others. Na shida, nitabadilika tu. Nabadilika kuanzia leo. Haleluya. Kweli hekima ni pana na tunatakiwa kweli kubadilika. Haleluya. Mtumishi kaongea mengi na aliyoyagusa yeye anayaweza kwa kweli. Anayaweza. Na kama yeye ni binadamu kama sisi na anaweza, na maana na sisi binadamu tuna, si ndio? Sio kwamba yeye ni kitu fulani kimeshushwa kutoka mbinguni cha tofauti na sisi hapa. Si ndio? Badilika. Zile jazba jazba, sijui vitu gani, achana navyo. Kuwa na hekima kama mtumishi alivyozungumza. Usione uzito. Na kwenye jambo ambalo amesema hapo, ukiona ni changamoto kubadilika, ingia kwenye chumba chako cha maombi. Muombe Mungu akusaidie. Usifurahie kukaa hapo. Yaani furahi kwamba na mimi imefika sehemu na mimi mbona naona ni kitu cha kawaida tu. Kuomba msamaha kitu cha kawaida. Si ndio? Kuna watu hapa msamaha ni changamoto. Nimezaliwa hivyo hivyo. Niache. Akuacheje sasa ndio kukosa hekima huko hapo, umezaliwa hivyo hivyo, kwa hiyo umezaliwa wewe una hekima. Na unasikia la kuzaliwa bila hekima. Haleluya. Kwa hiyo kama unaona kabisa mimi kwa kweli kwenye kuomba msamaha ni changamoto, rudi kwa Bwana, mwambie Mungu nisaidie. Wapo wakaka hapa. Wengine wanajiona wenyewe kwa sababu ni vichwa. Kwa hiyo yani yeye kuomba msamaha aombe msamaha.
Yeye aombe msamaha. Ni sawa utaomba, lakini na wewe jifunze kuwa na hekima, omba msamaha. Hata sehemu yoyote ambayo unaona kama hapa sijakosea, omba tu. Unapofanya hivyo wewe ndio unazidi kuwa kichwa cha familia kweli kweli. Kwa sababu mwanamke au mtu mwingine anaweza anajishuku au anaona hili limenigusa, anaombaje msamaha hajafanya kosa? Haleluya. Yes, kwa hiyo ni kitu cha watu wa Mungu, ili eneo ukiliweza kama Abigaili tulivyomsoma hapa, ukiliweza kuna vitu vingi sana utapata breakthrough. Haleluya. Yani wengine hapo wako vizuri kwenye maombi, muda wa maombi nakataa, napasua anga zote sijui za ngapi, na wewe. Shetani akikuangalia anasema wewe anga la ngapi unapita? Hekima huna. Haleluya. Shetani naye ana mashtaka yetu na wewe unalipua wapi? Na hapa lipuki. Nini? Hekima inakosekana. Tunaelewana watu wa Mungu? Nimwambia mtumishi nikiongea ninaweza nikaongea mambo mengi ambayo kesho unatakiwa uyaongee. Kwa sitaki kuongea sana. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen. Pigie makofi mtumishi hapo, amejibana kweli. Kesho tutakupa nafasi ya kuongea, si ndio? Amen. Amen. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri kabisa.